الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Kwa hiyo umekuja kwangu hapa ili iweje?
Sina pa kwenda Franco, sina kokote pa kukaa na ndo baba wa huyu mtoto.
Mimi siwezi kuishi na mtu hapa, na nilishakwambia kuhusu mahusiano mimi na wewe, hilo haliwezekani. Mbona force kiasi hicho?
Franco, umeniharibia maisha yangu. Umenibaka Franco, umetoa msichana wangu mimi. Unataka niende wapi? Bado nina mimba yako. Franco, unataka nifanyeje? Sikupanga yote yatokee. Lakini bado hamtaki kunielewa, mnataka nijiue. Sawa, nitajiua na hichi kiumbe Franco, hamna shida. Sitokusumbua tena.
Unataka kwenda?
Umesema huwezi kukaa na mimi. Nitajua mwenyewe pa kwenda.
Nisamehe sana Zuleiha, lakini binafsi sikupanga kupoteza kumbukumbu, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Stefan, nimekuleta sehemu tulivu ili tuweze kulizungumzia hili. Kiukweli kabisa sina hisia tena juu yako, na naomba unielewe hili.
Maya, kwa hiyo kila ulichokuwa nakizungumza jana usiku ulikuwa kikimaanisha?
Toka lini mimi nawe tukataniana Stefan? Yote niliyoyazungumza jana usiku nimemaanisha.
Stefan anakupenda. Najua Wapo wengi sana ambao wamekuumiza na kuziumiza hisia zako, lakini naomba ubaki na mimi. Pengine nimeteuliwa kwa ajili ya kuleta furaha katika maisha yako. Maya, uliyazungumza haya maneno ukiwa unalia, kuonyesha kweli ulikuwa una uhitaji, lakini nashangaa kwa hichi ambacho unakizungumza. Tafadhali naomba niambie, ni wapi ambapo nimekukosea?
Mimi nakumbushia mambo ya zamani nini? Au ili nijione mdhaifu kwako? Mbona wewe mwenyewe tu kumekuwa na mimi maisha yako yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Au kwa kuwa umetakata ndio maana unajiona bora sana?
Hapana, sijazungumza kwa ubaya. Tafadhali Maya, nakuomba uendelee kubaki na mimi ili tutimize ndoto ambazo tulikuwa tukiziota usiku na mchana.
Kiukweli sikupendi tena Stefan. Na moyo wangu nishampatia mtu mwingine ambaye ni shujaa.
Nilipokuoa niliapa mbele ya Mungu ya kuwa nitajitahidi kukupenda pamoja na kutunza hisia zako, kwa maana niliapa ya kuwa mimi nisiwe sababu ya wewe kudondosha machozi. Kikubwa nashukuru hadi hapa sijawahi kukupa pigo la usaliti. Maya, asante sana. Nitaondoka.
Umekuwa unafanya vitu vya ajabu sana. Najiuliza sijui ni kwa nini. Unanichunguza.
Hapana.
Usikatae, mimi najua kila kitu. Umekuwa msaliti. Kuna mtu anakutuma.
Hapana bosi.
Hapana kitu gani?
Halo.
Vipi ndugu?
Salama, habari?
Safi, Franco hapa.
Vipi wewe? Mbona siku hizi sikuoni, uko wapi?
Kuna changamoto ambayo nilipitia. Nafikiri tukikutana tutazungumza zaidi, na hata sababu ya kukupigia nimekupigia kwa sababu nahitaji tukutane.
Sasa kama unakuwa una matatizo yoyote yanakukumba, ni vizuri pia kufahamishana kuliko kukaa kimya bwana.
Hamna shida, tutaongea zaidi tukikutana. Sijui tukutane wapi?
Sawa. Nafikiri tukutane kule tunapokutanaga kule Sikida.
Ah, hamna shida.
Haya, haina shida.
Saa ngapi?
Itapendeza ikiwa muda ya jioni.
Naomba tukutane mchana kama hutojali.
Mchana. Okay, sawa, nitajitahidi kwa ajili yako.
Ah, poa kaka.
Haya.
Unaweza ukaniambia ukweli?
Nitakwambia kila kitu bosi. Ni kweli bosi, mimi kuna mtu amenituma. Na huyo mtu anaitwa Mr. Zanda.
Nilijua. Mimi nilijua hilo.
Zanda. Mr. Zanda. The shit.
Naomba unisamehe bosi wangu. Nisamehe sana.
Peter.
Vipi, kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana, sina kitu kingine ambacho ninachokihitaji.
Kweli una uhakika mimi unachokihitaji?
Hebu toka humu ndani kabla sijakuharibu uso.
Mbona unaongea hivyo?
Toka. Hebu toka basi.
Wow. Nilijitahidi sana kukutafuta kwa muda mrefu, lakini sikukupata. Ulipotelea wapi?
Kiukweli nilipitia matatizo makubwa sana. Nadhani nilikwambia yako kwamba mpenzi wangu Zuleia alitekwa. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui, alimteka anaitwa Tiger. Na nadhani unamjua vizuri Tiger. Sasa Tiger naye kuna mtu ambaye alimtuma afanye hiyo kazi. Mtu huyo anaitwa Alex. Nilivyofuatilia, nilifanikiwa kumgomboa mpenzi wangu kwa msaada wa Tiger, na pia nikaona si vibaya kwenda kumpa onyo yule kijana, I mean Alex. Lakini kipindi nampa onyo alinijibu maneno ambayo hayakunipendeza. Kwa hiyo ikabidi nimfyeke. Na hapo ndipo kwenye chimbuko la tatizo la mimi kupotea.
Kwa hiyo ina maana ulikimbia msala.
Hapana. Niliendelea na maisha yangu, lakini kuna siku nikiwa na mpenzi wangu usiku, simu iliita. Ilipoita nikaipokea, na baada ya kupokea nikasikia sauti ya Tiger akiwa analalamika kwa maana katekwa. Kisha Mr. Ruvanda akachukua simu ya Tiger akanipa masaa mawili, nisipofika atamuua. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa naona nina uwezo wa kwenda kumsaidia na alinisaidia kukutana na Alex kwenda kumpa onyo, nikaona si vibaya kumwacha katika hilo tatizo. Kwa hiyo nikatoka ule usiku nikaenda, na nilipofika pale, kwa bahati mbaya alinishambulia kunipiga gongo kichwani na likasababisha nikapata madhara ya kupoteza kumbukumbu.
Pole sana. Kwa sasa uko sawa?
Ya, ndio, niko sawa.
Je, mpango wako ni upi kwa sasa?
Kwa sasa mpango wangu kwanza nahitaji silaha ili niende nikalipize kisasi kwa Mr. Ruvanda. Na baada ya kulipiza kisasi nitaenda kuitafuta familia yangu. Kwa nini unacheka? Ina maana nimeongea ujinga?
Hapana. Nacheka kwa sababu unataka kwenda kumuua marehemu.
Unamaanisha nini?
Wiki moja iliyopita nilifanya biashara ya madawa ya kulevya na Mr. Ruvanda. Wakataka kunigeuka. Ikabidi nipandishe mizimu yangu ya El Chapo pamoja na Pablo Escobar ili niwaonyeshe cheche.
Brother, kwa unataka kuniambia wewe ndio umesababisha mauaji ya Mr. Ruvanda?
Ndiyo. Mbona una furaha sana?
Nina furaha kwa sababu kisasi kimelipwa na damu yangu. Naona huu ni wakati sahihi wa kwenda kumtafuta kipenzi changu Zuleia.
Yeah. Lakini Franco, unapopitia changamoto ni vizuri kutaarifiana kuliko kukaa kimya.
Vipi, mbona kuja bila taarifa?
Kwa mpenzi wangu tena mpaka nitoe taarifa? Nimekuja kukuchukua turudi nyumbani.
Tunawezaje kurudi nyumbani wakati kuna mume wako?
Hapana, nishaachana naye rasmi, hivyo nahitaji tuwe huru na penzi letu kwa sasa.
Kiukweli umechelewa. Umechelewa Maya.
Nimechelewa?
Namaanisha sitoweza kwenda nyumbani kwako.
Mbona sikuelewi? Unataka kumaanisha nini Shujaa?
Jina langu kwa sasa sio Shujaa. Naitwa Franco, Franco Mazua.
Ina maana kumbukumbu zako zimerudi? Hata kama zimerudi, tayari tushakubaliana kuwa hatutatengana. Kwani unanifanyia hivyo?
Unajua Maya, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniumiza. Kipindi kile tulipoingia katika mahusiano, nilipanga vitu vingi sana kufanya na wewe, lakini ukawa wa kwanza kuvunja kila kitu tulichokipanga. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuendelea na wewe, na kitu kikubwa ambacho kimekuharibia au kitazidi kukuharibia kama ukiendeleza ni kutokuwa na msimamo. Unaendekeza sana tamaa. Ulikubali kuachana na mpenzi wako, ulikubali kumove on ukawa na mimi, lakini bado aliporudi ukampa nafasi tena kwa mara nyingine, ukanambia tuachane, nikakubali. Alafu tulivyoachana hazijapita siku nyingi unasema kwamba haumuhitaji tena, unataka kuwa na mimi. Nilishangaa, lakini kwa kuwa sikuwa na kumbukumbu zozote nikaamua kuingia naye kwenye mahusiano. Ila kwa sasa haiwezekani kwa sababu wewe hauna msimamo. Ni lazima niende kumsaidia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana.
Franco, wewe huwezi kunithaminisha mimi kama mwanamke wako. Lazima utoke hapa uende kwa Tiger.
Zuleia, unajua wazi kuwa Tiger yupo katika matatizo hivi sasa na hakuna kumsaidia isipokuwepo mimi.
Ya kwamba Tiger ni muhimu sana kuliko mimi na mtoto wako, si ndio?
Zuleia, mbona kuwa hivyo? Kwenda kumsaidia Tiger haimaanishi kuwa mimi sikuthamini.
Bali utakapotoa mguu wako hapo nje, na ndio itakuwa mwisho wangu mimi pamoja na mwanao.
Unamaanisha nini Zuleia?
Franco, nakupenda sana. Tafadhali basi nijali mimi pamoja na huyu mtoto. Usiwe binafsi kwetu kiasi hicho.
Unajua Zuleia, kupitia macho yako najua ni kiasi gani unavyonipenda. Na mimi naomba nikwambie ukweli. Sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda wewe pamoja na hicho kiumbe. Lakini kuna wakati lazima uwe muelewa. Tiger ni mtu wangu wa karibu na mimi ndo nimemuingiza kwenye matatizo. Nadhani unaelewa kila kitu kinachoendelea. Hebu jaribu basi kunipa hata baraka zako.
Ili niende na nirudi salama, kuliko unaondoka ukiwa umekunja kiasi hicho, sitaweza kurudi salama kabisa mpenzi. Hebu nielewe basi.
Franco. Franco, siamini kama ni wewe. Ulikuwa wapi?
Kwa nini unataka kujua?
Unajua nilikuwa na wasiwasi sana Franco. Nilihisi umeshakufa.
Ni kweli ilibidi iwe hivyo, lakini Roho Mtakatifu hakupenda iwe hivyo, na ndio maana hadi sasa niko hai.
Sasa kama ulikuwa hai, kwa nini haukurudi nyumbani?
Unajua ile siku nilienda kumsaidia Tiger, waliniwahi wakanipiga na kitu kizito na walihisi nimekufa, kwa hiyo wakaenda kunitupa mbali na eneo hili.
Pole sana Franco, lakini umechelewa kuja.
Zuleia, nilipoteza kumbukumbu na ndio maana sikuweza kurudi, ila kwa sasa niko sawa na ndio maana nimeweza kurudi.
Unajua nahisi kama naota.
Hauoti kipenzi, kila kitu kinachoendelea ni cha uhalisia, lakini umenikwaza sana. Kwa nini ulikuwa unataka kujua?
Sitaki bana. Mimi ningewezaje sasa kuishi bila wewe?
Nakupenda.